Taarifa kutoka chanzo cha ndani kutoka ndani ya klabu ya soka ya Young Africans zinaeleza kwamba Stephane Aziz Ki, huyu ni mchezaji ambaye alisajiliwa kwa mbwembwe kubwa sana katika msimu uliopita ndani ya klabu ya Young Africans, ameuijia juu zaidi uongozi wa klabu hiyo akishinikiza kulipwa sehemu ya madai ya fedha yake ambayo ilikuwa imebakia, na fedha ambayo inatajwa ni robo tatu ya fedha zilizokuwa zimebakia, kwani walimpatia robo tu katika kipindi ambacho anasaini mkataba na aliambiwa atamaliziwa baada ya miezi miwili baada ya yeye kuweza kukamilisha mchakato wa kusaini mkataba ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Mchezaji huyo inaelezwa kwamba kalenda zinaonekana kuzidi zaidi kwa upande wake. Sasa basi, baada ya kuonekana kila akihitaji malipo yake, malipo yake yanasogezwa mbele, na ameushinikiza uongozi wa klabu hiyo akidai malipo yake, na asipolipwa ndani ya masaa 72 kuanzia siku ya jana, basi amedhamiria kwamba hatocheza ndani ya klabu ya soka Young Africans kwenye mechi yoyote inayofuata ya timu hiyo, iwe ya kawaida au iwe dabi au ya kimataifa, kwa sababu bado hajalipwa stahiki zake ama fedha zake ambazo yeye amekuwa akizihitajia zaidi. Stephane Aziz Ki ni miongoni mwa majina ambayo yapo kwenye kiwango cha juu zaidi cha wachezaji ambao wanatajwa kulipa fedha nyingi zaidi kutokea klabu ya soka ya Young Africans. Kwa mujibu wa Kenneth Moses, mtangazaji kutokea Azam TV, alimtaja Stephane Aziz Ki kama sehemu ya wachezaji ambao wanalipwa fedha nyingi zaidi ndani ya klabu ya soka ya Yanga kwa mujibu wa sehemu ya mazungumzo ambayo yanazungumzwa zaidi. Stephane Aziz Ki, hili ni jina ambalo lilitisha zaidi kwenye usajili ndani ya klabu ya soka ya Young Africans kutoka Dar es Salaam, na kama unakumbuka, inatajwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaingia kwenye orodha ya wachezaji wanaolipwa fedha nyingi zaidi katika ligi ya kandanda ya Tanzania NBC Premier League msimu wa mwaka huu wa 2022 2023. So far so good, hadi hivi sasa hajafanya vizuri zaidi ndani ya klabu ya Young Africans, na bado watu wengi zaidi wanaamini kwamba atakuja kufanya vizuri zaidi akiendelea kupewa muda. Mimi ni miongoni mwa hao watu katika hilo, naamini kwamba uwezo ambao tumeuona hadi hivi sasa kwa Stephane Aziz Ki ni sehemu ya uwezo wake mdogo tu ambao ameuonyesha ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Tunafahamu alifanya vizuri zaidi na ASEC Mimosas, lakini pale alicheza na wachezaji wengi zaidi ambao walikuwa ni na basics za football, na ndio maana alikuwa bora zaidi. Lakini ukiangalia kwa sasa hivi ndani ya klabu ya Young Africans anacheza na wachezaji wengi ambao hawana zile basics za football, ndio maana inawezekana akawa na gain taratibu, yani anaingia mdogo mdogo, tofauti na alivyokuwa akicheza kunako club ya ASEC Mimosas kutokea pale Ivory Coast. So viongozi wa soka Young Africans wakiongozwa na Rais Engineer Hersi Said wamemaliza kikao chao jana jioni. Kikao hicho kilikuwa mahususi kwa ajili ya kupata wafanyakazi wapya ambao watakwenda kufanya kazi katika idara ambazo Yanga walitangaza nafasi za kazi. So kuanzia wiki ijayo Yanga itakwenda kuwafanyia interview kwa wale wote ambao wamepita kwenye mchujo wa mwisho, na safu mpya ya uongozi itakuwa hadharani kuanza majukumu yao ndani ya Yanga. Lakini pamoja na mambo mengine, wamejadili pia kuhusiana na issue ya kumalizia malipo kwenda kwa mchezaji wao Stephane Aziz Ki ambaye anatajwa kuweza kuweka mgomo baridi, akionekana kushinikiza zaidi alipo kiasi chake cha fedha zaidi na zaidi. So taarifa iko hivyo, na Stephane Aziz Ki ni miongoni mwa wachezaji ambao wanashinikiza kuweza kulipa fedha zao ili mambo yaweze kwenda sawa zaidi. Mwaka jana mishahara ya wachezaji na secretariat ya Young Africans ilikuwa ni milioni 170. Mwaka huu kulipa mishahara ya wachezaji ndani ya Yanga pekee kwa mwezi ni milioni 400. Milioni hii ni ongezeko la zaidi ya asilimia 100, na ATM ya leo ndani ya klabu ya Young Africans inaeleza zaidi. Mishahara ya wachezaji wa Yanga kwa mwezi ni milioni 300 hadi milioni 400 kwa mujibu wa sehemu ya taarifa ambayo imeweza kuainishwa kutokea ndani ya klabu ya soka ya Young Africans. Unakubaliana kwa namna gani na uainisho huu ambao unaonekana kumchagua Stephane Aziz Ki kama miongoni mwa wachezaji ambao wanalipwa mshahara mkubwa zaidi ndani ya klabu ya soka ya Young Africans, akichukua milioni 23 na laki mbili kwa mwezi, na akiendelea kushinikiza kudai sehemu ya malipo yake ambayo bado hajalipwa ndani ya klabu ya soka ya Young Africans? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel, lakini pia usisahau kunifollow kwenye Instagram, natumia kama Musa Nkoningo, Nkoningo.